Alifanya hiyo kwa taifa yetu yote na akajitolea. Hakuna mkutano ambao ilikuwa ndogo kwake na hakuna mkutano ilikuwa kubwa sana. Akaleta hizo ambulance, alitembea Kenya mzima. Leo kwa sababu yeye ndo alitupatia inspiration kuita hospitali hii Mama Margaret Uhuru, today we have done this because of our example. Kusema hii hospitali ni Mama Margaret Uhuru na itahudumia sio tu watoto na kina mama, lakini jamii yote ya eneo hii. Naomba tumpigie makofi. Hospitali hii ilianza 1988, ndio kazi hapa ilianza. Kuna wengi walikuwa hawajazaliwa wakati huo. But from 1988, Ministry of Health pamoja na City Council waling'ang'ana, ilikuwa inaanza inakwama, inaanza inakwama. Governor Kidero akajaribu ikakwama. Nakumbuka wakati huo nikiwa mbunge nikija kuangalia ilikuwa tu White Elephant Project. Lakini leo hii imekamilika, ni hospitali ambayo imesimama, ni safi, iko na vifaa, iko na kila kitu ambayo tunahitaji. Na naomba tuwapigie makofi wote ambao kuanzia 1988 ambao wamekuwa na jambo la kufanya kuhakikisha tumefika hapa. This facility is proof that my administration is committed to the health of Nairobi. Mambo ya afya hatujalala kwa kazi, hatujalala kwa darasa. Mambo ya afya tumefanya kazi. I think we have a lot to talk about and we know how long the journey has been. Hapo mbeleni hii hospitali ilikuwa imewekwa chini ya council kupatia essential services kwa watu wa Korogocho na Kariobangi North. Baadaye ikachukuliwa wakati wa NMS ikaenda kwa Kenyatta Hospital. Na wakati huo ilikuwa inahudumia tu watoto peke yake specialized. Vile nilichaguliwa kama governor nilisema lazima hospitali ya watu wa Nairobi irudi kwa watu wa Nairobi, ihudumie watu wetu wa Nairobi, ipunguze pressure ya Mama Lucy Hospital. Na tukang'ang'ana sana. Na nataka kushukuru rais, juu nilimwambia walikuwa wanakataa nayo. Walikuwa wamekataa, wanataka ibaki kwa national government. Nikasema hii hospitali kwanza ardhi Nairobi City Council ndio walichukua. Ujenzi imefanywa na pesa za watu wa Nairobi City Council. Sio national government, ni watu wa Nairobi. Hawa walikuja kumalizia tu. Nimefurahi kwamba imerudi kwa mikono yetu because we believe in devolution. This hospital belongs to the citizens of Nairobi City County and it will serve all the residents of Nairobi. Haitakuwa specialized. Nimeona hiyo manifesto imeletwa na huyu mzee wetu. Walisema ati itakuwa tu level, ilikuwa hata ni level 6. Yaani watu wanaishi hapa, hizi manyumba zote, watu wa Korogocho, watu wa Kariobangi North, watu wa Mathare, watu wa Babadogo, Lakisama, na ukiwa mgonjwa ati hautatibiwa hapa. Hiyo inawezekana kweli? Na mnakumbuka wakati tulikuja kulaunch Nairobi Rivers Commission, nikamwambia rais, kuja tu uingie uone. Na alishangaa. Hospitali kubwa hivi ilikuwa na chini ya watu 20 kwa sababu ilikuwa only specialized pediatric. Saizi it is fully fledged general hospital level 5 ya watu wa Nairobi. Ndio hizo services ambazo ziko hapa. Nimeona ma laboratory, x-ray iko, ultrasound iko, tunaleta CT scan hapa, tuko na ortho trauma, accident and emergency. So mtu akipata mambo yote msiwapeleke mbali, mwalete hapa. Tuko na state of the art equipment right over here. Tutahakikisha tumeweka madaktari wengi zaidi kuliko wale ambao wameshikilia, na nashukuru CEO wa Mama Lucy Wekesa Martin Alfred, yeye ndo ameshikilia kwa sasa, kwa sababu yeye ni CEO wa Mama Lucy Kibaki Hospital, na pia board ya Mama Lucy Kibaki Hospital wameshikilia kwa sasa. Nitawatangazia board mpya ya Mama Margaret Uhuru Hospital ambapo itakuwa pia na locals wa hapa ambao wataingia kwa hiyo board. Asante sana bwana CEO. Na tukishafanya hivyo tutafanya advertisement kupata CEO wa Mama Margaret Uhuru Hospital. When we got into office tulibadilisha mfumo ya kuongoza hospitali zetu. Napenda madaktari, hospitali zetu zilikuwa zinaongozwa na medical superintendent, which is good. Kenya mzima inakuanga hivyo. But nilisema nataka kuweka CEO juu ya medical superintendent. Ili CEO anaangalia kila kitu, sio tu mambo ya afya. Anaangalia hospitali inakaa namna gani. Anaangalia customer service, anaangalia technology, anaangalia wananchi wanakaa kwa muda gani kwa laini, wanapikiwa chakula inakaa namna gani, tuko na madawa ama tuna madawa. And by the time we got to the four CEOs, are we four or five? Four. Tuko na CEO Mama Lucy Hospital, ndio huyu Martin.
Tuko na CEO Mbagathi Hospital, ndio huyo Alex. Tuko na CEO Pumwani, Christine ndio huyo. Na tuko na CEO Mutuini, Fred ndio huyo. They have done tremendous transformation of health in those hospitals. Asanteni sana, tupigie makofi. Tukienda mbele, tutaenda hivyo kwa level 4 hospitals. Because we have 11 level 4 hospitals ambao tutakisha pia tuzitransform ili ziwe state of the art. Ukiingia hapa hakuna haja ya kwenda Nairobi Hospital. Hakuna haja ya kwenda Aga Khan Hospital. Hiyo hospitali vile iko, in fact it is much better in terms of the standards. So tafadhali msiangushe hizo standards. Hiyo hospitali ibaki safi, it must be cleaned every day. Na vijana wa kusafisha hospitali wako hapa kwa hii mtatu. Wako hapa Korogocho, wako hapa Kariobangi North. Sawa sawa. Wale ambao tutawapatia kandarasi ya kufanya hiyo kazi, the requirement is that they must use locals to do that work that is done over here. Si watu watoke mbali kufanya, watoto wetu wafanye kazi yao wenyewe hapa. Si ni sawa? Si hivyo ndio inafaa iwe? Asante sana. So this year we proudly transitioned the hospital back to the county administration, reaffirming our commitment for healthcare provision. It is time to bring services closer to the people. Catchment area hii hospitali ni watu milioni 2. 2 million people serve the catchment for this hospital. We want to make sure they get the best level of healthcare, including Nairobi County staff. Let us be using our own facilities. Hata mimi nikipata homa nije hapa tu mwenyewe kama governor, nitibiwe hapa kama nyinyi, si ndio hiyo? That is the quality of service that we require. Ni vile tu Mungu amenibariki, sigonjekangi, hata sikumbuki mara ya mwisho kwenda hospitali. And I thank God for health. But ile siku ikifanyika, hata naweza kuja tu medical check, si ndio? Mfanye check up, mcheki vile niko. Na najua mtaniangalia vizuri. But I can assure you mambo iko sawa. We want to make sure wakazi wa hapa mko na afya nzuri. Ma CHPs wangu tafadhali. Mko na household 748,000. Please keep doing your work. Please keep doing your work with the commitment that you have. You have shown us, you have set the standard. Nyinyi wa Nairobi ndio mmejulikana Kenya mzima. Na wale wengine wanajua wanajulikana kwa sababu ya kazi ambayo tumefanya Nairobi. So hiyo hospitali itapunguza pressure ya Mama Lucy. In fact, it is bigger. This is now the biggest hospital in Nairobi County. This is 548 bed capacity. Imeshinda hata hiyo Mama Lucy Kibaki Hospital. And I know that we will start seeing more services na watu wa hii area. Kwa hospitali kama hii inaleta mambo mingi ya uchumi. Economy ya hii area mtaona ikibadilika. Economy ya hii area mtaona ikibadilika kwa sababu ya hii hospitali ambayo tuko nayo. In our manifesto, we pledge to revolutionize healthcare in Nairobi, and this launch is a testament to that commitment. We are dedicated to enhance infrastructure, ensuring that hospitals are well stocked, kuna madawa, kuna equipment, kuna staff, tumeandika madaktari kazi, kuna wale ambao tena zaidi nafikiri 116 ambao wanaingia kazi tunawaandika. Wale wote walikuwa kwa NMS tuliwaambia tutaweka kazi, muendelee kufanya kazi, lakini madaktari mkanipeleka kotini. Sijui kwa nini. Wauguzi waliona niliwaandika wale wa NMS. Mkaenda kotini mkapoteza kesi. Koti kasema sio lazima waandike, lakini yeye ni mzuri amesema anawaandika. Because mlikuwa na contract with the national government. NMS was a national government body, not us. But you must never betray goodwill. When I show you goodwill, reciprocate goodwill. So why do you go to court only to be confirmed that the county has no obligation to hire you? Yet we have the goodwill to hire you. Na mkiapili tena mtaanguka. Because the law is the law. We are the ones who wrote that deed of transfer, we understand it. So nimeongea na KMPDU na kina Davji and the rest ni marafiki zangu. Hata nikiwa na function yangu Kitale walikuja kwa makumbusho ya my mom, they are my friends. Mambo ya koti wachaneni nayo. You have a governor who loves healthcare, who loves you as health professionals, our doctors, our clinical officers, our lab technicians, our technologists, our CHPs, our nurses. You're getting the best treatment in this country. You have insurance better than any other county in Kenya. You have terms better than any other county in Kenya. I dare you to show me a county where healthcare professionals have better treatment, and I will top it up. I'll do better than them. Hakuna hata moja. Lakini fanyieni wananchi wetu kazi. Mambo ya kwenda kwa hospitali, daktari ameacha koti, ameenda kliniki yake, hapana. Ama muuguzi hayuko.
Alafu kija unauliza, you like defending each other. Unauliza clinical officer huyu mwingine ako wapi? Oh, ametoka tu saizi. Na alikuwa hajakuja. That behavior is very bad because we are paying you, we are putting resources. These people of Nairobi deserve healthcare. So I want to thank, in fact I want to thank, I've gotten a list. Wakati wa mgomo, madaktari wengi wa Nairobi hawakugoma. Nawashukuru sana. Niko na list ya madaktari ambao waliendelea kufanya kazi kwa hospitali zetu. Mimi nitawapanga kakitu. Lazima niwapange kakitu ya kusema asante na shukran. Because you remembered the oath that you took to save lives. And Nairobians continue to get services. So as you've said, tuko na accident and emergency, we have mother and child healthcare, immunization, leteni watoto hapa, family planning inafanyiwa hapa, muambiwe kama unafaa kuongeza mbio ama kupunguza kukanyaga brakes. Sawa sawa. Na wamama tafadhali mkuje, saa nyingine wazee hawasikie hiyo maneno ya kupanga, hawataki kusikia hiyo vitu. Tafadhali mje, mko na haki yenu, mje mfanyiwe family planning services. Sawa sawa. Na wazee pia mkuje. Mkuje musikie. Hawawezi? Wanaweza, wanaweza. Mkuje. Unajua ubaya sasa watu wa Nairobi, nimewaletea hospitali mzuri. Tumewaletea ECD ni bure. Primary kuna chakula kwa watoto. Sasa watu wanazidi kuzaana. Na mnaongeza. Juu mtoto atadishi, asome bure, atajifungua hapa. Tafadhali break kidogo tu. Uangalie mfuko yako vile inakaa. Ulikuwa na watoto 10 na una pesa. Kuwe na kura zitapatikana, lakini let us take care of our family unit. Sawa sawa. So that we do what we can afford. Kutakuwa na obstetric gynecological clinic hapa, wamama kuangaliwa, na pia tutahakikisha kwamba kuna ile tunaita sheria compliant, ambapo kama wewe ni Muislamu hakuna mwanaume utakutana naye kwa mahali ya kujifungua, na kwa hiyo njia ya ili iwe tu ni mama, wauguzi wa mama. We are going to make sure, kwa sababu tuko na Waislamu wengi sana kwa hii area, si ni kweli? Tuhakikisha you have a special unit for our Muslim women. From the time they enter, it is a lady, it is a woman, it is a lady, it is a woman gyna, it is a woman obs, mpaka sasa wamemaliziwa. Kwa sababu tunaheshimu dini yenu pia. Sawa sawa? Tunaheshimu dini yenu. Radiology services iko, haufai kwenda mahali sijui mbali kufanyiwa x-ray ama CT ama sijui ultrasound. Hapa hapa mtafanyiwa. Tuko na theater ngapi? Nini ama ni tatu? Theater tatu za upasuaji. Hiyo equipment nimeona ni kali kuliko hata hizo hospitali kubwa kubwa. That is because of your taxes, watu wangu wa Nairobi. Ladies and gentlemen, I want to be clear. We will not stop there. We promised a revolution in healthcare. We will continue to deliver a revolution in healthcare. We want to establish specialized clinics and centers of excellence. Unaona hii manyumba zote ziko hapa. Hizi zote ni specialized, zitakuwa na clinics. Ma consultant, madaktari wale wanaitwa bingwa watakuwa na clinic zao. Kama ni dental, mutengenezwe meno zishine, musmile kama yangu, si ndio? Wewe unataka meno? Uko na mapengo? Hebu smile nione. Tuanze na huyo. Sawa sawa. Na hiyo mimi nitagharamia yote. Tumweke meno. Kuja uone huyu Alfred. Huyu. So unaona hiyo meno? Na vile ni supu. Sasa si utamaliza watu jameni. Ukiweka mpaka hiyo meno utaua bwana. Nani mwingine meno? Hata huyu unaona? Hey, huku kuna hii shida ya meno. Nani mwingine? Hata Wakigo. Ai. Si nilikuona juzi ukiwa sawa? I think what we need to do, panga na Dr. PJ tufanye dental clinic, health, free dental clinic hapa in the next 1 or so weeks. Sawa sawa? Ili kila mtu wa mtaa akuje tuwatengeneze mameno. Hata wewe mzee naona yako, hata naona kutoka hapa. Nawapenda, hiyo nitawafanyia bure. Hakuna kitu mnalipa hiyo. Mimi nitawalipia. Sawa sawa? So mwambie kila mtu wa mtaa, free dental clinic courtesy of Governor Sakaja. Please do it in the next 2 weeks. Whatever you require, I will give it to you.